Katika hali ya kushangaza, Harmonize ameweza kuingia katika trendi tena, ambapo tunaona ameamua kurusha dongo lingine kwa Kajala. Bwana, ni kwamba dongo hili inasemekana kwamba Harmonize ameamua kutoka na mwanamke mwingine ili kuweza kumuumiza Kajala. Kama unavyojua katika siku za hivi karibuni tunaona mengi yameweza kutokea baina ya Harmonize pamoja na Kajala, ambapo tunaambiwa kabisa kwamba Kajala ameonekana kumsaliti Harmonize. Sasa Harmonize ameamua sasa kufanya kile kitu ambacho kinaitwa kumuumiza moyo mwenzake. Sasa kuna story ambayo nimeweza kuipata katika mitandao ya kijamii ambapo kimuonyesha Harmonize akiwa na mwanamke mmoja wa Kinyarwanda. Hatujajua, lakini inasemekana hivyo kwa sababu tunajua alikuwa kule nchini Rwanda na tunaona kuna mambo fulani fulani na project kibao ambazo kwa amezifanya, lakini pia tunaona kuna vitu vinakuja, lakini sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba Harmonize ameonekana kuja kumuumiza Kajala kabisa, kwa sababu kuna hii video ikimuonyesha akitoka katika gari yake ya Range na mwanamke huyu ambaye tunaona kwa kweli si haba, kwa kweli ni mwanamke ambaye kwa umbo tunaona inaonekana kabisa kwamba ni kama Kajala, kama unavyojua Kajala pia na shape nzuri sana. Sasa tunaona Harmonize ameamua kumuumiza mazima, yani ameamua kutonesha kidonda au sio bwana, ameamua kutonesha kidonda au sio cha Kajala na kuweza kutoka na mwanamke huyu kwa namna moja ama nyingine tunaona anataka kulipiza kisasi kwa sababu tunajua mapenzi yanavyozidi kumuumiza Kajala, inaonekana Harmonize anafanikiwa kwa kiasi kikubwa na lengo lake linatimia. Tunaona mmoja kaandika kwamba amalizeni nayo haraka Mr Global Way ainyakue chui, manake kama unavyojua manake kila anachokifanya Harmonize naye pia Rayvanny amekuwa akinyatia kwa nyuma, au sio bwana? Haya bwana, manake anakula makombo ya mwenzake. Mwingine anasema kwamba tumepokelewa vizuri. Haya, mwingine akasema kwamba Harmonize au sio bwana, Harmonize anahangaika na madem. Haya, manake anahangaika na madem. Lakini mwingine akasema kwamba funua mafaili yote utupostie. Mwakisema kweli mjini maadamu huwe anataka tu, maana sije kuona Harmonize akideti na mtu asiye na nyama nyingi. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba ni nyege zinamsumbua tu, hiyo pisi ataichapa halafu ataitupa huko. Mwingine anasema kwamba ni ya kitambo. Maanake ni kwamba ni ya kitambo. Haya sawa. Mwingine anasema ingekuwa Diamond amemwacha demu alafu awe na mwingine miezi minne ni kutukanwa tu. Maanake ni kwamba angekuwa ni Diamond kwa mfano kutoka na Kajala alafu mwisho wa siku akaja kuachana naye na kuja kuwa na mwanamke mwingine, yani miezi minne ni matusi kwa kwenda mbele. Haya, mwingine anasema kwamba vipi kuhusu wale wa Nyarwanda? Inakuwaje? Wale na Nyarwanda inakuwaje? Mwingine sema ni Mnyarwanda huyo dem. Mwingine anasema kwamba chui anamzumu tu. Mwingine anasema kwamba akiugua Steni leteni watibu tu, maana Harmonize anadanga sana. Mwingine anasema kwamba mademu wa danja afu mieyusho. Huyu manzi kesho saa 3 tutaona anapigiwa kinanda na Rayvanny. Maana yake ni kwamba akiwa na Harmonize, maana yake akitoka kwa Harmonize basi ataelekea pale Konde Gang. Mwingine sema kwamba ngoja Vine amuone huyo afu then atoke naye. Maana yake ni kwamba Harmonize pia kile anachokifanya pia mdogo wake Rayvanny ambao walikuwa wote katika lebo ya WCB, na pia anatamani kupita nacho. Mwingine anasema kwamba naona kakaangu anapenda shepu kubwa da bro. Haya, mwingine anasema kwamba ila huyo mjomba hatari. Amesema kisha baada ya siku utamwona huyo demu yupo na Rayvanny. Kwa unaona kuna comment nyingine pia zinajaribu kutoa maneno kwamba inawezekana kesho na kesho kutwa ukaja ukamwona kwa Rayvanny. Mwingine welcome wifi na kupasha ukiachika ujue hutakiwi kuacha gym.
Manake ukiacha na Harmonize hutakiwi kuacha gym. Na akiacha gym yani ndio imetoka, yani ndio ameshasaulika kabisa. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza? Na pia inaonekana Harmonize ametoka na mwanamke huyu ambaye inaonekana ni wa Kinyarwanda, lakini pia inasemekana kwamba ni kumuumiza Kajala. Sina mengi, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.